BMG, pamoja daima.
Kwanza naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru waandaaji wa maonyesho haya kwa kunialika kuja kushiriki na wakulima, wafugaji na wavuvi katika ufunguzi wa maadhimisho ya sherehe za wakulima Nane Nane kanda ya Magharibi Ziwa. Kama ambavyo nimeona wakati natembelea mabanda, nimejionea bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na ambazo ni kichocheo katika kujenga uchumi wa viwanda ambao ndio kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza, ndugu zangu, wangapi wameshaenda kufanya zoezi la kuboresha majina yao katika daftari la wapiga kura? Mnajua mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Wangapi wanafahamu kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa? Wanyoshe mkono. Kwa hiyo nawashauri nendeni mkaangalie majina yenu kwenye madaftari kwenye mitaa yenu. Hiyo ndio ni wajibu wenu na ndio njia pekee ambayo mnaweza mkatufanya sisi viongozi kuwajibika. Wangapi wamejiandikisha na wana vitambulisho vya mwaka 2020? Wanyoshe mkono. Hii ni hatari. Kwa hiyo inaonyesha wengine hawana, si ndio? Kwa hiyo maboresho ya daftari la wapiga kura ndio yameanza. Na washauri mwende mkajiandikishe, si ndio eh? Na wangapi watamchagua Magufuli mwaka 2020? Wanyoshe mkono. Usipomchagua mchawi. Ndugu zangu, mpango wa serikali ni kuhakikisha kuwa tunabadili mfumo wa sekta ya kilimo kutoka kuwa kilimo cha kujikimu na kuwa kilimo cha kibiashara kitakachohusisha kuuza mazao yetu ndani na nje ya nchi. Na mimi nitumie nafasi hii kuambia watendaji wa Wizara ya Kilimo, mwananchi anapoenda shambani kulima hatumsindikizi. Mmeshawahi kumuona mtu anakusindikiza kushika jembe? Hamna, si ndio? Tusiwadhibiti kwenye kuuza mazao yao. Tusiwadhibiti kwenye kuuza mazao yao, kwa sababu wakati wanahangaika kulima, wamehangaika wao na familia zao. Kuna dhana naiona serikalini kwamba tunazuia mazao ya wakulima eti kwa kuhofia njaa. Kwa kuhofia nini? Nataka niwaulize, hata kama tumejaza mahindi hichi kiwanja chote, kama hamna hela ya kununulia hayo mahindi yatawasaidia? Wakulima wanalima mazao ya kilimo, mazao ya chakula na yanayoitwa ya biashara, ili kwa ajili ya kupata uwezo katika mifuko yao. Kwa hiyo tuache dhana ya kuwazuia wakulima kufanya biashara ya kuuza mazao yao. Panapotokea fursa, wauze mazao yao. Kila mmoja anafahamu namna ya kuilinda familia yake. Mabadiliko haya ya kifikra ambayo tunatakiwa kuyaanza sisi viongozi yanazingatia malengo ya taifa yaliyoweka kuhakikisha nchi yetu inafikia kuwa ni nchi ya kipato cha kati kama ilivyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025 na mpango wa pili wa maendeleo unaowekewa mkazo kwenye mapinduzi ya viwanda. Hatuwezi kujenga viwanda wakati wakulima ni maskini, haiwezekani. Na ili wakulima waweze kupata fedha, ni lazima tuwaruhusu kufanya biashara za mazao yao pale ambako wanaweza kuuza mazao yao. Mimi ninaamini na serikali ya John Pombe Magufuli inaamini kwamba ili tujenge uchumi wa viwanda ni lazima mkulima awe na uhakika wa soko na asiwekewe mizengwe kufanya biashara ya mazao yake. Kwa mimi nasema sisi kama Wizara ya Kilimo ndio wazuiaji na ma-DC, ni waombe waacheni wakulima wafanye biashara, wauze mazao yao. Kama kuna upungufu wa chakula katika mkoa ama wilaya, ni jukumu la viongozi kuhamasisha wafanyabiashara walioko katika mikoa husika kwenda kununua mazao kule ambako mazao yako mengi Na kuyaleta katika mikoa yetu. Mtu analima mpamba, analima mpunga, analima mahindi, siku ya mwisho ili aweze kuuza apate bei nzuri, anunue bati, anunue simenti, aweze kugraduate kutoka katika kilimo kwenda kwenye sekta ingine ya uchumi. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, ni lazima tuanze kubadilisha mindset sisi tulioko serikalini, kuamini kwamba kilimo sio cha kujikimu. Kilimo ni biashara. Kama anavyofungua mtu duka, ndivyo hivyo hivyo mkulima anataka kufanya biashara yake. Ndugu zangu wananchi, Wizara ya Kilimo imeanza kupitia sera ya kilimo upya. Sera yetu ya kilimo imepitwa na wakati, imepitwa na wakati. Ndio hii inayochochea dhana ya kwamba kilimo ni cha kujikimu, mkulima ni mtu mnyonge, mkulima ni mtu maskini, mkulima kazi yake kuwalisha wenye maduka na wenye viwanda. Tumeanza kupitia sera yetu ya kilimo na sasa tutaanzisha kitu kinaitwa Price Stabilization Fund, mfuko utakaokuwa unalinda mtikisiko wa bei za mazao duniani. Ndugu zangu, na niseme hii niwaambie viongozi wenzangu, sisi kama nchi hatuna uwezo wa kudhibiti bei katika soko la dunia. Leo mmeona zao la pamba linahangaika, si ndio jamani eh? Si ndio? Si ndio ukweli huo? Na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu katoa agizo kwamba bei ya pamba iwe shilingi 1200, iwe shilingi 1000. Kama tungeachia nguvu ya soko, pamba ingenunuliwa shilingi 700, ingenunuliwa shilingi 600, ingenunuliwa shilingi 500. Na nataka nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania, Waziri Mkuu amehakikisha tatizo la pamba zilizojaa mikononi mwa wakulima na kwenye AMCOS. Siku ya Jumatatu mabenki yatatoa fedha kwa ajili ya pamba zilizoko kwa mikononi mwa wakulima kuanza kununuliwa. Mchakato umekamilika jana usiku na kikao kilifanyikia hapa hapa Mwanza, Benki Kuu. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kabisa watu wa Benki Kuu na viongozi mbalimbali. Kuanzia Jumatatu ni waombe wakuu wa wilaya, wakurugenzi, muondoe vikwazo. Agizo la Waziri Mkuu ni kwamba pamba isafirishwe usiku na mchana. Tuondoe vikwazo kuwazuia wasafirishaji kwamba wasisafirishe usiku. Lakini la pili, katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, ni waombe watu wa halmashauri na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, agizo la serikali na la Waziri Mkuu ni kwamba maroli yaruhusiwe, na niwaombe matrafiki, hata ukikutana na roli chongo, fumba macho, lipeleke pamba kwenye jineri, msiwapige mabao, kwa sababu mvua zimekaribia na pamba lazima zitoke mikononi mwa wakulima. Niwaombe wakuu wa wilaya tuhakikishe tuna facilitate zoezi hili na mabenki yanaanza kazi hiyo, na leo garantii zimeanza kutoka na wengine wako hapa, watu wa benki na watu wa bodi ya pamba. Kuanzia Jumatatu fedha zitaanza kwenda kwenye AMCOS na pamba yote kuanza kununuliwa. Ndugu wananchi, na nataka nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, tatizo lililojitokeza kwenye zao la korosho, tatizo lililojitokeza kwenye zao la pamba, tatizo linalojitokeza kwenye zao la kahawa, baada ya kupitisha sera na sheria mpya ya kilimo na kuanzishwa kitu kinaitwa Price Stabilization Fund, mfuko utakaokuwa unakusanya fedha kwa ajili ya kuangalia kipindi ambacho bei za mazao zimeshuka, serikali kuweza kumfidia mkulima asipate hasara. Tunaianzisha na haya ni maamuzi ya serikali. La pili katika kupitia sera, tunafanya mchakato kupitia Wizara ya Kilimo Kupunguza utitiri wa taasisi na bodi. Hizi bodi zote ili ziendeshe maisha yake zinahitaji tozo kutoka kwa mkulima. Anayelima ni mkulima, anayevuja jasho mkulima, anayehangaika wakati wa kukosekana soko ni mkulima. Kwa hiyo tunataka tupunguze idadi ya bodi na taasisi hizi na kuziunganisha ili mapato yanayopatikana yaende kwenye mfuko wa kuweza kufidia wakulima pale ambapo bei ya mazao imeanguka duniani. Hatutokutwa tena na tatizo tulilokutana nalo mwaka huu katika sekta ya pamba na mazao mengine ya kilimo. Jambo jingine ambalo nataka niliseme hapa siku ya leo, mkurugenzi wa bodi ya pamba yuko hapa, mkurugenzi mkuu wa benki ya kilimo yuko hapa, na baadhi ya benki zingine zipo. Tunaamua mwaka huu haya mambo ya wakulima kununua pembejeo ambazo hazieleweki zilikotoka na baadaye kuzilipia kwa gharama kubwa. Bodi ya pamba itaainisha mahitaji ya viuatilifu, itaainisha mahitaji ya mbolea, itaainisha mahitaji yote yanayotakiwa kama pembejeo kwenye zao la pamba, na tutaagiza moja kwa moja kupitia international tender, na fedha zitatoka katika benki ya kilimo na mabenki mengine ili kupunguza gharama ya kilimo kwa mkulima. Tunaponunua pembejeo na bidhaa zingine za kilimo kutoka kwa mawakala, mzigo siku ya mwisho unaenda kwa mkulima kwa sababu ananunua pembejeo kwa bei kubwa. Kwa hiyo tutaanza utaratibu wa bulk procurement ili wakulima waweze kupunguziwa gharama za pembejeo. Hata kunapotokea mtikisiko wa bei, asiwe na gharama kubwa ya uzalishaji na asipate hasara katika mazao yake anayolima. Jambo jingine ambalo nataka niwaombe wananzengo wa huku ukanda wetu, tukilima pamba huwa tunamwaga mbegu, si ndio? Na umo umo mahindi na nini. Nataka niwaombe wakuu wa wilaya, bodi ya pamba itafanya juhudi ya kusambaza kamba. Sisi leo kama nchi, kiutaratibu, heka moja ya pamba unatakiwa uwe na miche 20,000 mpaka 22,000. Sisi wananzengo tunaishia miche 7,000, 10,000. Matokeo yake unapata kilo 200, kilo 300 kwenye eka moja. Wakati wenzetu tunaoshindana nao katika dunia, heka moja yake anapata kuanzia kilo 1500 mpaka kilo 2000. Sasa nataka niwaombe ndugu zangu wananchi na wakuu wa wilaya wako hapa na wilaya zote ambazo zinalima pamba kupitia hapa Mwanza, niwaombe msimu huu wahakikishe wanasimamia kupanda kwa kutumia kamba ili kuongeza idadi ya miche. Na madc niwaombeni, halmashauri inapata 3% ya sesi kutoka kwenye pamba. Basi ile fedha inayopatikana, pamoja na kuwa tunaitumia kujenga madarasa na kufanya shughuli za maendeleo, tuhakikishe angalau kiwango kidogo kinarudi kwenye fieldi kusaidia usimamizi wa kilimo kizuri ili tuweze kupata mapato makubwa mwaka unaofuatia. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya tano, na rais amekuwa akisema kwamba hii ni serikali inayotetea wanyonge, na sehemu kubwa ya wanyonge wako kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya kilimo. Tumeamua kupitia sera ya kilimo ili tuweze kuondoa changamoto zote zinazokabili sekta hii, ili mkulima awe na uhakika wa kuanzia uzalishaji kwa gharama nafuu, aweze kupata tija na uhakika wa soko. Lakini la msingi ni kuanzishwa kwa mfuko wa kulinda bei za wakulima. Hili ni jambo ambalo tutahakikisha tunalifanya, na tutaanzisha Price Stabilization Fund ili mkulima kunapotokea mtikisiko wowote. Leo tunahangaika na pamba ndugu zangu, kwa sababu kuna mgogoro kati ya China na Marekani. Pamba bei yake imefanyaje? Imeshuka.
Sasa kama tungekuwa na mfuko huu, wala tusingepata shida hii tunayopata leo. Kwa hiyo tunaamua kuanza hii safari ya kufanya mabadiliko ya kisera na kisheria na kimuundo ili kuleta tija katika sekta ya kilimo ambayo ndio uti wa mgongo wa sekta ya viwanda katika nchi yetu. Ndugu zangu, leo kama nchi na siku ya tarehe 1 Mheshimiwa Makamu wa Rais amezindua mkakati wa kitaifa wa kupunguza upotevu wa mazao kutoka kwa wakulima. Mkulima akivuna mpaka akafike sokoni, kuna upotevu wa karibia 30% ya mazao yanayolimwa na wakulima, aidha kwa kuharibika shambani, aidha kumharibikia kwenye magodauni na nyumbani. Sasa serikali tarehe 1 mwezi wa 8 imezindua mkakati wa kudhibiti upotevu wa chakula na mazao. Na tufahamu kufikia mwaka 2050 uzalishaji wa chakula duniani unatakiwa uongezeke kwa zaidi ya 50%, kwa sababu dunia inatarajiwa kuwa na watu zaidi ya bilioni 9. Lakini jambo la kumshukuru Mungu, sisi kama Tanzania tumezungukwa na majirani. Sisi tuna mito, sisi tuna mabwawa, sisi tuna ardhi kubwa. Ni lazima tutumie hii kama fursa. Lakini ili tuweze kutumia kama fursa, ni lazima tujenge mazingira bora ya sekta binafsi kufanya biashara ya kilimo. Tukifanya kilimo kuwa biashara, sekta binafsi itaingia kwa nguvu. Na wanaolima ni watu binafsi jamani, huko mashamba kwani ni ya serikali? Si ni ya watu binafsi? Kwa hiyo wajibu wetu kama serikali ni kujenga mazingira bora, kuhakikisha gharama za uzalishaji zinashuka, kuhakikisha tunawatafutia masoko, kuhakikisha tunawalinda ili msipate hasara kutokana na kazi ya kilimo. Ndugu zangu, Wizara ya Kilimo imejipanga kutekeleza mkakati huu wa kuzuia upotevu wa mazao, kushirikiana na wadau wote kwenye mnyororo wa thamani. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau wote kutoka sekta ya umma na sekta binafsi kushiriki kikamilifu katika kutekeleza mpango huu ambao umeainisha wadau watakaohusika na majukumu yao. Ndugu zangu, wanaolima mahindi wanafahamu leo kilo moja ya mbegu iko kati ya shilingi 4,000 mpaka 5,000. Sawa? Ili uweze kulima heka moja unahitaji kilo 10 ya mbegu. Unahitaji mfuko mmoja wa mbolea ya kupandia. Unahitaji mfuko mmoja wa mbolea ya kukuzia. Unahitaji kulima kwa trekta. Unahitaji kupalilia. Unahitaji kuvuna. Unahitaji kuhifadhi. Ukipiga hesabu ya gharama ni zaidi ya 300,000, 350,000 mpaka 400,000. Ukienda kwenye pamba heka moja gharama ya uzalishaji ni kati ya 400,000, 450,000 mpaka 5. Kama hatujaamua kupunguza gharama za uzalishaji, gharama za pembejeo, sekta ya kilimo haitokuwa sekta inayovutia watu kwenda. Na tuseme ukweli, sasa hivi kila mtu anataka kukimbia sekta ya kilimo kwa sababu ana hofu ya kupata hasara. Kwa hiyo jukumu letu kama serikali ni kupunguza gharama, na hii safari tumeianza, na tumeianza kwa nia thabiti kabisa. Taasisi zetu za ASA, taasisi zetu za TARI zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo, taasisi na vile vile sekta binafsi wanaoshiriki katika uzalishaji wa mbegu, ni lazima mbegu za mazao ya kilimo zipungue bei ili ziweze kupunguza gharama. Na sisi kama serikali tunaanza mchakato unaoitwa seed multiplication kwa kutumia umwagiliaji. Angalau taasisi zinazozalisha mbegu aidha za umma ama binafsi zianze kuzalisha mara tatu kwa mwaka ili idadi ya mbegu iwe kubwa na kupunguza gharama. Lakini jambo la pili la mwisho ambalo nataka niseme, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo. Tunawashukuru wadau wa maendeleo ambao wanashirikiana na wananchi katika kuendeleza sekta ya kilimo, hasa walioko katika sekta binafsi.
Wanashiriki na sisi kama serikali tunawahakikishia kuwajengea mazingira wezeshi ili waweze kuweza kuendelea kushirikiana. Na nitumie nafasi hii kuwahakikishia wananchi kwamba mabadiliko ya sera haya yatahuisha vile vile uwepo wa commercial farming, kilimo cha kibiashara, na kuruhusu uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo. Lakini wakati huo huo kuendelea kuwalinda wakulima wetu wadogo kupitia ushirika na kupitia AMCOS ambazo zimeanzishwa. Sisi jukumu letu ni kujenga mazingira ili watu waweze kufanya biashara ya kilimo. Nitumie nafasi hii kuwaomba wakuu wa wilaya na watendaji katika halmashauri. Kitakwimu, wadau wa maendeleo wanapeleka fedha zaidi ya bilioni 200 mpaka 400 kwenye sekta ya kilimo moja kwa moja katika ngazi za halmashauri. Lakini ukitazama hizi fedha ni asilimia ngapi zinaenda kwa wakulima moja kwa moja na kuwasaidia kuongeza tija, unakuta ni chini ya asilimia 50. Fedha nyingi zinaishia kwetu sisi viongozi kujenga capacity, mafundisho na nini. Nataka niwaombe wadau wa maendeleo, yoyote anayeingia kwenye sekta ya kilimo ni lazima ahakikishe kwamba sehemu kubwa ya uwekezaji inaenda kujenga mazingira ya kumwongezea tija mkulima, na fedha nyingi zisiishie katika mafunzo na semina. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tumeamua kuanza kuzifuatilia fedha hizi ambazo zinakwenda moja kwa moja katika ngazi ya halmashauri. Ndugu zangu, watu wa Mwanza na watu wa Ziwa kanda ya Magharibi, tunafahamu mkoa wa Mwanza na mikoa ya Simiyu, Kagera na mikoa hii yote. Mikoa hii imeungana na nchi zilizotuzunguka, Kenya, upande mwingine Uganda, upande mwingine Rwanda. Hii kwetu ni fursa, na hasa kwenye mazao ya chakula. Ni jukumu letu viongozi kuhakikisha tunawajengea mazingira wananchi kuweza kufanya biashara. Nimalizie kusema kwamba mwaka huu tunapitia sera yetu, na sera yetu itahuisha ushiriki wa sekta binafsi katika sekta ya kilimo. Sera yetu itaangalia zaidi na kujenga msingi wa imara wa kwamba kilimo ni biashara. Nataka niwaombe wananchi, mtikisiko mliokumbana nao wa zao la pamba utakuwa historia kuanzia msimu ujao. Serikali itachukua hatua mapema na tunaanza kuzitatua changamoto kuanzia sasa. Nimalizie kuwatakia kila laheri. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Maonyesho mema, Mungu atujalie. Nawashukuru.
Asante, tumpigie makofi mengi mheshimiwa mgeni rasmi. Mpigie makofi mengi mheshimiwa mgeni rasmi namna ile kwa rasmi sasa kutoa risala yake na kufungua rasmi maonyesho yetu ya 88 2019 kanda ya Ziwa Magharibi. Tunashukuru sana mheshimiwa mgeni rasmi kukubali kuwa mgeni rasmi, lakini pia kuzungumza maneno mazuri kabisa ya hekima ambayo yametujenga, na tuna imani kupitia hapo sasa tutapata matokeo makubwa sana ya kipekee, na tunashukuru sana.
BMG pamoja daima.